Mungu au miungu hutawala eneo, nikaweka mkwaju pale, kwa maana ya au kanisa, mtaa, kijiji, familia, kampuni, taasisi na kadhalika, kupitia mtu au watu. Mungu au miungu hutawala eneo. Maana yake Mungu anaweza akatawala eneo au kanisa au mtaa au kijiji au familia au kampuni au taasisi na kadhalika, kupitia mtu au watu. Kwa lazima ujue hicho kitu. Mungu au miungu wakitaka kutawala lazima wapate mtu. Lazima wapate mtu kwenye eneo. Iwe kanisani, lazima wapate mtu. Kama ni Mungu lazima apate mtu au watu. Kama ni miungu lazima ipate mtu au watu. Tunaelewana sawa? Sasa unajua miungu ikienda kama kwenye kanisa ikampata mtu ambaye kama ni kiongozi, inashangilia sana, inapika na supu ya kuku inakunywa saa hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tunajua neno la kiongozi ni sheria. Tunajua hicho kitu. Yaani iwe kwenye kampuni yoyote, ofisi yoyote, familia yoyote, miungu ikimpata mtu mwanafamilia, ama ni baba, ama ni babu, ama ni bibi, huyo ambaye ana nafasi kubwa, huenda wake wamepatwa mpaka watakaozaliwa mpaka kizazi cha nne. Sasa jaribu kupiga picha kurudi nyuma. Baba yako alikuwa na babu yako au babu wa baba yako alikuwa anatoa sadaka wapi? Kanisani au mahali kwingine? Unaona? Alikuwa anaenda kuabudu wapi? Akipata tatizo alikuwa anaenda kuuliza wapi? Kwa wenye mapepo au alikuwa anaenda kwa wachungaji? Jaribu kupiga picha. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba vita tulionayo Kristo ni ndogo. Kuna vita zingine za kimfumo, kifamilia. Kama nilivyokueleza majuzi pale. Ibrahim kama alitoa fungu la 10, Biblia ikasema kwamba Lawi anapokea fungu la 10 leo kwa sababu Ibrahim baba yake alitoa. Na unajua Ibrahim anazungumzwa hiyo fungu la 10 alitoa kipindi ametoka kupigana vita ya kumkomboa Lutu ndugu yake. Wakati ametekwa na wale wafalme, akachukuliwa mateka, akaenda akapigana, akateka nyara. Wakati anarudi akakutana na mtumishi mmoja kuhani anaitwa Melkizedeki, unaona, ambaye ni mfalme wa amani au mfalme wa Mungu aliye juu sana. Akampa fungu la 10 na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akampa mkate na divai. Unaona hicho kitu? Sakramenti pale inaonekana pale kwenye Mwanzo sura ya 14. Unaona? Alipompa tu namna hiyo, hiyo siri ikalemaza kinywa, lakini tunaiona inakuja kuandikwa kwenye kitabu cha Agano Jipya Waebrania sura ya 7. Kitu cha ajabu sana. Anasema Lawi alikuwa viunoni mwake. Fikiria hilo neno, alikuwa viunoni. Hebu fikiria, baba yako alifanya mangapi? Eti Biblia inasema hivi, wakati anafanya na wewe ulifanya. Fikiria. Piga picha kama ungekuwa na baba yako kama wa kwangu, ambaye tu tangu nitoke ndo hajanywa pombe, juzi tu wiki iliyopita. Nilisema naye maneno magumu sana, na juzi Jumamosi akaomba sadaka kwenda kanisani. Nikamwambia mzee, tumekuchoka. Injinia tunatamani tuombe, rest in peace mapema. So usifikiri kwamba uinjilisti tu tunaupeleka kwa watu wa nje. No, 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 no. Usipojua kuwajali watu wa nyumbani mwako, wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, mpagani. Nilizungumza nikamvuta mkono, nikamwambia mzee, hivi wewe huoni aibu? Wewe umekuwa balozi wa nyumba 10, uongozi haujatoka kwenye hii familia. Baba yako alikupokeza uongozi, ulienda mpaka kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Wewe ndio unaweza ukalewa kabisa mpaka trousers zikapata shida. Una matatizo gani? Huoni aibu mzee? Nikazungumza, nikasema na hapa nazungumza na wewe ili mke wako asisikie. Na wewe mke wako asisogee, najua unaongea naye sana lakini ameshakushinda. Hii ni zamu yangu mimi naongea. Namwambia mara ngapi mimi nakuja, ulishawahi kunisikia mimi naongea na wewe? Nikija sina kupa zawadi tu tunaomba mimi na sifa zangu. Sasa nimesikia msukumo kuzungumza na wewe. Na nataka unijibu. Oh, niombee tu hamu ikate. Sio swala hamu ikate. Wewe unachukia hii kitu? Nikamwambia hakuna kitu ilituumiza kama mwaka juzi. Umekuja kwenye sherehe ya mdogo wetu. Tukasema angalau parish ikae miezi miwili. Unamwambia mama eti unaweza ukafa kisa unasema hunywi pombe. Mzee, una matatizo gani? Anamwambia wewe nikifa.
Kuondoka huo msalaba wako wakati Mungu wa Bwana akikuwepo. Fahamu kwamba tulikuwa tunakutegemeza na sisi tumemjua Yesu. Angalia mzee wako yuko anazeeka mapema, umri wake sio mkubwa kivile. Angalia. Kazungumza naye, alikilia siku zote. Nilikuwa nikizunguka nikirudi namkuta yeye analinda mahindi pale nyumbani analia. Sio kawaida yake hata kidogo. Nilichungulia huko chumbani kwake kidogo, kuta kila aina ya chupa ya pombe kali zenye alcohol kali sana za kisasa. Zamani walikuwa wanakunywa hizi za mataputapu hizi za nani za kienyeji wanaita hivi, naona za jizi za nini, lakini sasa hivi nakwambia hivi ukipata tu 10,000, 20,000, elfu ngapi, na vile alikuwa mwenyekiti wa kitongoji, sasa hivi nakwambia wanaonunua viwanja wakimwachia chochote na nini zote, hutaona mke wake akipata hata gurudu. Jamani, poleni mlio na waume walevi, poleni sana, lakini tuko mahali hapa, Yesu ni jibu la mambo yote. Haleluya, haleluya. Usiwakasirikie na wao wako gerezani, wako gerezani. Usifikiri kwamba hiyo fedheha wanaenda. Yuko mzee aliwahi kuongoza sala ya toba akatubu kabisa, lakini baada ya muda unashangaa amerudi kulewa. Anakaa mwezi amejitahidi, baada ya muda anarudi, lakini alikuwa analia huko huko, ameweza hivi, nimelewa nini hii, analia analia. Nakwambia fikiria hicho kitu, maana yake kinamuuma. Naona sasa nini mizizi ile nitaka kueleza mizizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hebu angalia sasa kwenye hiyo pointi ya pili, angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Ule mstari wa 28, kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Tumwangalie ndugu yetu Gideon. Tumwangalie hapo. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kwenye hiyo pointi ya pili. Angalia. Natamani twende chapu tupate nafasi ya kuomba sasa. Ule mstari wa 28 hadi wa 31, tuangalie haraka mistari hiyo chache. Naona anasema hivi, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Okay, mstari wa 29 sasa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji, ona sasa, sikia hizo pointi. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, maana yake baba yake, mlete mwanao afe. Mlete mwanao afanyeje jamani? Fikiria hilo neno liwe ligumu. Mlete mwanao afe. Maana yake kwao kilikuwa kitu cha kawaida, mtu anayekiuka taratibu, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Sasa cheki mstari wa 31 alivyowajibu baba Gideoni. Sasa Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, angalia hicho kitu anachozungumza. Ile Mungu sasa anaweka ya capital letter M, unaona herufi kubwa ya M. Kama yeye ni Mungu, maana yake aliye na nguvu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Unaona hicho kitu? Asema kama yeye sasa, hiyo madhabahu gani sasa ambayo imebomolewa na mtu mmoja? Cheki. Lakini unajua aliyejenga ni nani? Ni huyu anayeongea. Huyu mzee Yoashi ndiye aliyekuwa mganga wa kienyeji. Kijana wake Gideoni, baada ya kutokewa na Mungu, Mungu akampa maelekezo. Kwa nini Gideoni unakwama? Wewe ulizaliwa tangu tumboni, ni shujaa, jemedari, mwanajeshi kiongozi kwa lugha nyepesi, unayetakiwa kuongoza majeshi kuwatoa ndugu zako utumwani wanaoteseka wakiteswa na Wamidiani,